Mtu ananiuliza swali, Kibu Denis ametimiza mwaka mmoja, ametimiza mwaka mmoja sasa, hajafunga goli hata moja, mwaka umetimia, goli moja tu baada ya siku 364, siku ya 365 leo na pointi, Kibu Denis ana goli moja. Shida ni nini hasa?
Shida Shida Kibu Denis kwanza kazi yake sio kufunga, au hujui?
Kibu huyu mkandaji.
Kibu Denis kazi yake sio kufunga. Ila Prince Mpumelelo Dube kazi yake ni kufunga. Kimsingi wana hali ngumu, safu yao ushambuliaji ni butu, ina magoli mawili si matatu, nazidiwa na mtu mmoja. Yaani safu ya ushambuliaji ya Yanga yote, chukua Pacome, chukua Maxi Nzengeli mpia, chukua Ziki, chukua Chama, chukua Baleke, chukua Clement Mzize, chukua Kennedy Musonda, wote kwa jumuisha hawamfikii magoli aliyofunga Jean Charles Ahoua na assist manake.
Lakini vipi ukitazama kikosi sasa baada ya mchezo huu leo kumalizika, timu zinakwenda kujiandaa na michezo ya kimataifa, unaiona wapi Yanga ambayo malengo yake ni kutoa ubingwa wa Afrika hata kufika nusu fainali ama fainali?
Yanga hawezi kuchukua ubingwa wa Afrika, itaishia kwenye group stage ya CAF Champions League. Ama maneno yangu mimi ya hifadhi,
Nusu fainali, fainali.
itafikia group stage ya CAF Champions League ndio itakapoishia hapo, safari yake itakuwa imeishia hapo. Lakini kufika nusu robo finali haiwezi, kufika nusu finali pia the same haiwezi, wala kufika finali kwa sababu ya kikosi ambacho wanao, timu ambao wanao, wachezaji wao wengi wameflop viwango, yani viwango vyao vimedrop, vimeshuka.
Sawa bana, mchezo wa Yanga na Tabora United umemalizika na niko naye Dr. Mohamed Hamis Mnazi, mwanachama shabiki wa klabu ya Simba. Yeye ameutazama mchezo, mimi nataka tathmini yake atuambie, ikikumbukwa kwamba wao jana walishinda mchezo wao dhidi ya KMC na walikaa kwenye msimamo wa ligi. Tukabaki tunasubiri sasa tuone Young Africans watafanya nini dhidi ya Tabora United, na tumeushuhudia mchezo namna ambavyo umekuwa hapa kwenye dimba la KMC Complex Chamazi. Mimi niko naye Dr. Mohamed Hamis sasa, yeye atuambie kwanza namna alivyoutazama mchezo. Yanga hii ni Yanga ya namna gani hasa kwenye ushindani wa ligi? Niko naye Dr. Mohamed.
Niambie, Yanga hii ya kawaida sana, na kama nilivyokuambia Yanga haiwezi kufanikiwa mpaka ibebwe na marefari. Unaelewa? Kama unavyoona hapa Tabora wamejitahidi kucheza kwa nidhamu ya hali ya juu, wakiwaheshimu Yanga African kuna eneo la uzuiaji. Umeona wamejitahidi kuna eneo la kiungo, walikuwa very compact kutawanya mipira, maana yake mpira kuna maeneo ya sehemu ya juu ya uwanja, hasa kwenye flanks walikuwa wanafika golini. Shida tu ilikuwa maeneo madogo madogo au matatizo madogo madogo ya finishing kuweza kupata magoli. Chance wametengeneza tatu, mbili mpaka tatu kwenye kipindi cha kwanza, lakini bahati haikuwa yao kuweza kutumia hizi chance. Lakini mwisho wa siku Yanga waweza kupata ushindi kwa sababu ya kubebwa. Unaona nzuri, umeona refari maamuzi mengi ambayo ameyafanya kwenda kubeba, kuibeba Yanga, na hii ni kwa sababu ameona tayari Simba inaongoza nini, inaongoza ligi. Unajua tuache mpira uzungumze, maana yake mifumo, tactics za walimu, mabenchi yote ya ufundi mawili wanapokaa kwenye pitch, wao ndio wazungumze ndani ya uwanja, hawa watu wengine wakae kama mashuhuda kushuhudia. Pasipo kuna genge la watu ambao kazi yao limepanga matokeo, timu fulani ipate ushindi au timu fulani ishinde. Kikubwa ni kuzungumza mpira, sayansi ya mpira izungumze ndani ya uwanja. Yanga ishinde kwa ubora wa kikosi au Tabora United ifungwe kwa ubovu wa kikosi chao na wala sio mazingira mengine. Ndio kitu ambacho mimi kama mdau wa soka Dr. Mohamed Hamis napenda kutoa kama rai au wito kwamba tuache mpira uzungumze, mpira uchezwe. Haiwezekani timu inawekezwa pesa nyingi, mishahara mikubwa na benchi la ufundi pana, au akina Gamondi walipo mamilioni ya hela, lakini leo pia wanatumia nguvu kubwa kuwarahisishia kazi ya ushindi. Sasa which is which, maana yake inakuwa ni sawa na kazi bure, work done is equal to zero. Maana yake hakuna kitu ambacho una benefit hapo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mechi ilikuwa ni nzuri, lakini mechi yenyewe imetawaliwa na matatizo ya kibinadamu kama ilivyo kawaida. Mechi za Yanga nyingi zinakuwa matatizo ya kibinadamu.
Kwa Yanga tuambie, Yanga walikuwa bora sehemu gani sasa?
Hawakuwa bora isipokuwa ni mwamuzi kawabeba.
Sasa unavyosema kwamba roho watu ziliwauma kwamba baada ya nyinyi kushinda jana.
Of course baada ya ushindi ambao tulipata dhidi ya KMC tukakaa kileleni, wakaona leo lazima wafanye kila naweza, lazima wafanye kila fitina wanayojua kuhakikisha kwamba Yanga Afrika inapata matokeo. Na umeona fitina za wazi hapa, kuna baadhi ya maamuzi refari anapeta mbele yake kabisa, mtu anapigwa kiatu wa Tabora United, lakini yeye refari on the spot yuko pale karibu na tukio, lakini hafanyi maamuzi yote, hatoi kadi wala nini. Kwa hiyo mimi niseme Bado tuna safari kubwa sana ya kufanya kwenye ligi namba 6 barani Afrika, ligi ambayo imekuwa ni kivutio kikubwa cha watu wengi.
Kwa hiyo mwana Yanga anayekutazama sasa unamwambiaje wakati yeye anatambua timu yake ina ubora na wameshinda kutokana na ubora?
Ni timu ya kawaida sana na wasitembee kifua mbele kujigamba kwa mtani kwamba wana timu kubwa au wana timu nzuri. Hapana, timu yao ni ya kawaida, napata matokeo kwa mazabe mazabe.
Wanapata matokeo?
Kwa mazabe mazabe.
Lakini vipi ukitazama kikosi sasa baada ya mchezo huu leo kumalizika, timu zinakwenda kujiandaa na michezo ya kimataifa. Unaiona wapi Yanga ambayo malengo yake ni kutoa ubingwa wa Afrika hata kufika nusu fainali ama fainali?
Yanga hawezi kuchukua ubingwa wa Afrika. Itaishia kwenye group stage ya CAF Champions League. Maneno yangu mimi ya hifadhi.
Nusu fainali, fainali.
Itafikia group stage ya CAF Champions League. Ndio itakapoishia hapo, safari yake itakuwa imeishia hapo. Lakini kufika nusu robo finali haiwezi, kufika nusu finali pia the same haiwezi, wala kufika finali kwa sababu ya kikosi ambacho wanao, timu ambao wanao, wachezaji wao wengi wameflop viwango, yani viwango vyao vimedrop, vimeshuka. Stephane Aziz umeona kiwango chake kimeshuka, sio kile cha msimu uliopita. Mabeto akafanya kazi yake, lakini unaona mtu kama Pacome hayuko kwenye ubora ule ambao tunazungumzia. Clatous Chama Kleta bado pia hayupo na performance kubwa sana. Hata huyu Max ambaye unaona kidogo ndio yeye mwenye uhai, lakini bado pia ni Max tofauti na yule Max ambaye tumemzoea. Clement Walidi Mzize tofauti na jinsi ambavyo tumemzoea. Jim Bareke bado hajaingia kwenye mfumo. Kennedy Musonda unaona bado ameshindwa kuperform uwanjani vizuri na hajapata goli mpaka dakika hii wala assist. Prince Mpumelelo Dube ndo mama yangu kilaza kabisa garasa kashindwa kuperform. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kimsingi wana hali ngumu. Safu yao ushambuliaji ni butu, ina magoli mawili si matatu, nazidiwa na mtu mmoja. Yaani safu ya ushambuliaji ya Yanga yote, chukua Pacome, chukua Max Nzengeli pia, chukua Ziki, chukua Chama, chukua Bareke, chukua Clement Mzize, chukua Kennedy Musonda, wote kwa jumuisha hawamfikii magoli aliyofunga Jean Charles Ahoua na assist. Maana yake kikundi cha watu 7 wa klabu ya Yanga, maana yake Stephane Aziz, Clatous Chama, Max Nzengeli pia, Kennedy Musonda, Jimmy Bareke, wote hao kwa jumlisha kwa pamoja hawamfikii hata robo Jean Charles Ahoua kwa ubora.
Bana, wachezaji wa Yanga wanakutazama maneno yako ambayo unayazungumza, kwa sababu wachezaji nao ni binadamu, wanakutazama maneno yako unayozungumza. Dr. Mo, kauli yako huogopi.
Na uzuri wa wachezaji wa Yanga wote mimi wananijua Dr. Mo, wote wananijua. Hakuna
Sasa haya maneno yako unadhani
na wanasikia na wanajua ninachokizungumza. Na
kwa hiyo mtazame Dube, wewe unamwambiaje Prince Dube?
Ameferi, ni Garasa, ni mchezaji ambaye hana uwezo mkubwa sababu mpaka dakika hii mechi 9, mechi 10 ya leo hajafunga goli hata moja. Sasa huyo ni mchezaji wa kusema kwamba unajivunia kuwa naye. Ni mchezaji ambaye hata kwenye mashindano ya Ndoto Cup hana faida kwa sababu haisaidii timu. Mchezaji bora niyo anaisaidia timu. Jean Charles Ahoua na goli 5 na assist 4, amehusika na goli 9. Nazungumzia Leonel Ateba na goli 2, nazungumzia Steven Desse Mukwala ana goli 2 na assist 1. Hao ndio wachezaji potential kwenye klabu. Mtu kama Prince Mpumelelo Dube kazi yake nini? Kazi yake kubeba jezi za wachezaji na vifaa vya wachezaji kwenye bench? Hapana, kazi yake ni kufunga magoli. Kama hafungi tumuite nani?
Kiuhalisia hapa Mukwala, hapa Dube, kiuhalisia kabisa. Unaondoka na nani?
Naondoka na Steven Desse Mukwala, striker left kuliko goli.
Kwa sababu ya goli moja alilofunga mpaka sasa kwenye ligi.
Ana magoli mawili sio moja.
Kuna mtu ananiuliza swali, Kibu Denis ametimiza mwaka mmoja, ametimiza mwaka mmoja sasa hajafunga goli hata moja, mwaka umetimia, goli moja tu baada ya siku 364, siku ya 365 leo na pointi, Kibu Denis ana goli moja. Shida ni nini hasa? Kibu huyu mkandaji.
Shida Kibu Denis kwanza kazi yake sio kufunga, au hujui? Kibu Denis kazi yake sio kufunga. Ila Prince Mpumelelo Dube kazi yake ni kufunga. Kibu Denis ni winga. Nini maana ya kazi ya winga?
Kwa hiyo Kibu kimemkuta nini sasa? Kibu kimemkuta nini Kibu Denis?
Nakwambia kwani kazi ya Kibu Denis ni kufunga?
Umemzungumzia Stefan Ki amemalizwa na Hamisa Mobetto. Ki kamalizwa na nani? Huyu tunamzungumzia Kibu Denis amemalizwa na nani?
Kibu Denis ni mchezaji bora sana na huwezi kumfananisha na Stephane Aziz. Mbingu na ardhi. Kibu Denis yuko juu zaidi.
Stephane Aziz unamzungumzia MVP wa msimu uliopita.
Ni wa kawaida sana kwa Kibu Denis, ndio maana unaona Kibu Denis yeye Ulaya, watu wa Ulaya walimtaka. Ushasikia kia Stephane Aziz ametakiwa na ndugu kutoka Ulaya. Wewe unafikiri Ulaya wanataka watu mafala? Kwa hiyo Kibu Denis mchezaji bora mbele ya Stephane Aziz, na mpaka sasa hizi amedeliver kikubwa kuliko ambacho amedeliver Aziz Ki.
Kiuhalisia wake wanasema kwamba usijisifu na mbio, umsifu anayekukimbiza. Ulisema na ulizungumza mengi baada ya nyinyi kushinda jana dhidi ya KMC magoli 4. Unawaona wapi sasa Yanga kiuhalisia kabisa?
Wanaferi group stage hawafiki na wavuki waende kokote.
Kwenye ligi sasa ukiangalia moto wao.
Kuna ligi wataishia nafasi ya 4 kwa sababu nafasi ya kwanza Simba, nafasi ya pili Azam, nafasi ya tatu Singida Black Stars. Wao wataishia nafasi ya 4, watacheza shirikisho mwaka kesho.
Yanga ni watani zako, unazungumza nao sasa hivi wanakutazama mashabiki wa Yanga. Zungumza nao wakusikilize kwamba haya ndio maneno yako Dr. Mohamed na hautanii na unazungumza uhalisia.
Nimewaambia wataishia nafasi ya 4 mwaka huu kwenye ligi kuu Tanzania bara na watakwenda kucheza shirikisho mwaka kesho.
Yaani unamaanisha?
Na nafasi ya kwanza ni Simba Sports Club ambayo atakuwa bingwa. Nafasi ya pili atakuwa Azam, nafasi ya tatu Singida Black Stars, nafasi ya 4 Young Africa.
Bwana, mimi nikutakia kila la heri.
Usiku mwema.